Mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, mimi ni Allen Sniper au vipi bwana? So hapa tuna chill, si real talk, tunapiga story, tuna washikaji zetu ambao of course wana ndoto kubwa, wanatamani siku moja waje waibadilishe dunia, iwajue wao ni wakina nani kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Umeelewa vizuri? So ni rafiki yangu, amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana bwana Vincent, au sio? Tumekuwa tukishare vitu vingi sana, lakini leo nikamwambia hapana, leo ndugu yangu umenitembelea, lakini hii kitu ambayo unayo kila siku tunazungumza, kwa nini tusishare na watu wetu ambao wanatutazama kupitia VOT Media? Nikaona pia kuna haja. Umeelewa vizuri? Ni aje ndugu yangu?
Safi ndugu yangu kabisa.
Fresh. Aisee, karibu sana VOT.
Asante sana, nashukuru.
Yeah, sisi hapa ndo tunashinda hapa.
Ya amina.
Kila muda ukinipigia niko ofisini ndo niko hapa.
Ah, kabisa.
Labda kwa mtu ambaye hakufahamu, ungejitambulisha wewe ni nani?
Ya namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii, pia nakushukuru wewe. Kwa majina mi naitwa Vincent.
Okay.
Yeah, this is my first name but my surname is Gerard.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Sasa karibu sana.
Ah, shukran sana, nishakaribia.
Nimeona jezi yako bwana imeandikwa Kolazoni. Hilo ni jina la jezi ama ni lako wewe mwenyewe umeprint?
Ili jina ni kama nickname kwa sababu by the way ili jina nilipenda toka nimemaliza standard 7 baada ya kukutana na mwimbo wa Lil Wayne.
Okay. Lili Oize, Lili Wine, Kolazoni.
Yeah, Corazon. Yeah, that song, yeah.
Yeah.
Nilipenda of course na nilianza kulitumia. Unaona, kuanzia hapo nilianza kulitumia na by the way nikawa known famous kwa hilo jina. Hata ukiangalia Instagram page zangu natumia hilo jina.
Yeah.
Yeah, up to now mpaka sasa hivi naendelea kurebrand na hata ukiingia kwenye WhatsApp zangu, kwenye details zangu napenda kulitumia sana hilo jina kwa sababu cha kwanza ina herufi 6.
Okay.
Unaona, ndio kitu nilicholipenda kwamba lina herufi 6. Ukiangalia na majina mengi mazuri huwa yana herufi 4, yana herufi 6. Unaona. Kwa hiyo ukiona kama una 7 8 unakuwaga lipendezi, waga ni 4 6.
Hazizidi sita.
Kitu kama hicho, yani kalipendaga kuanzia hapo.
Au sio? Na big time. We unaitafsiri vipi hiyo Kolazoni vile ambavyo unaitumia?
Yeah, by the way nashukuru kwa swali lako, nilikuwa nalisubiri kwa sababu na majibu yake nipo nayo.
Okay.
Yeah, by the way nikianza kusema cha kwanza naitafsiri kwa namna kwanza kwamba ni upendo, unaona.
Yeah.
Ukiangalia mimi napenda kushare vitu vyangu na watu wengine kama wewe hapo rafiki yangu Allen, unaona.
Sure. Sure.
Na watu wengine vijana kama mimi rika langu napenda kushare nao vitu vyangu sana, unaona. Sasa napenda sana yani ile upendo niliokuwa nao, ningependa na jina langu lifanane na upendo niliokuwa nao na watu wengine kwenye jamii.
Yeah.
By the way mimi sio mchoyo wa maarifa.
Yeah.
Mtu akihitaji kama kitu kutoka kwangu, kama ni maarifa yote kutoka kwangu, mimi sio mchoyo.
Okay. Naona bro.
Unaona, ndio maana ikanifanya niendelee kulipenda zaidi hili jina.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, bwana, it's a big love. Upendo ndo kila kitu. Mimi mwenyewe pia naamini sehemu ambayo kuna upendo basi kila kitu kinakuwa pale, mafanikio yatakuja. Utu umeelewa vizuri, lakini mtu kama hauna upendo, Kolazoni au sio? Yeye amelichukua kwa ajili ya upendo. Ndugu yangu, mara zote tumekuwa tukizungumza kipindi uko shule na vitu kama hivyo, ndoto yako kubwa ilikuja kuwa daktari.
Yeah. Yeah.
Sasa leo ulivyonitembelea, nataka kuja kuwa unaambia nataka kuja kuwa daktari mkubwa sana, daktari mkubwa sana.
Daktari mkubwa sana.
Sasa leo ulivyonitembelea nikaona hamna. Ile ndoto ya kuja kuwa daktari bado unayo kaka?
Kusema kweli, yani kusema ukweli kabisa ile kutoka kwa Mungu.
Yeah. Yeah.
Bana mimi nilikuwa na ndoto hiyo ndio, sijakataa, na by the way of course niliwork hard kwenye masomo yangu ya science.
Yeah, sure.
Ya ukiangalia hata kwenye page zangu za matokeo masomo yangu ya science nimefanya vizuri kabisa.
Yeah.
Sasa ukija kuangalia na behind the scene haya maisha ya kawaida, by the way nimejifunza vitu vingi. Sasa nilivyokuja kuingia kwenye swala la biashara, unaona, nikaanza kujifunza mdogo mdogo, sababu mimi nimeanza kujifunza biashara toka nipo darasa la pili.
Yeah. Ah, yeah.
Mamangu alikuwa akinichukua, akienda kazini anaenda na mimi, unaona.
Okay.
By the way nilikuwa nikifika nilikuwa sina cha kufanya, nalala tu, unaona. Sasa nikawa nimezoea ile series ya hii miaka kuanzia darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, kila likizo nikipata Lazima niende dukani kwa mamangu.
Kwenye biashara.
Ya kwenye biashara najifunza moja mbili tatu.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuja ikanichukua mpaka sasa nilipo free, unaona.
Yeah.
Nimekuja kujikuta kwamba nimejikita kwenye biashara na ni kitu ambacho nimekuja kukipenda kwa sababu kimeweza kunitengenezea income kidogo kwa muda mfupi, unaona, kwa sababu nimejaribu kutumia akili yangu na uwezo wangu kufikiria hichi nafanya nini, hichi nitafanyeje, unaona, kumshirikisha na mzazi wangu.
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
Kimejaribu kunitengenezea income kwa muda mfupi, unaona. Sasa hii ikaja ikanitoa kule kwenye udaktari
Sawa sawa. Kakutransform.
kwa sababu ukiangalia hata kule kule mambo ni magumu, mambo ni magumu asikwambie mtu, unaona.
Sawa sawa.
Japokuwa nitaendelea kupambana ya by the way, ikitokea kama nimekuwa daktari mwenyewe kama nilivyokuwa nataka nitakuwa, lakini of course biashara siwezi kuacha, yani hapo wataniua, yani biashara siwezi kuacha kwa sababu ndo kitu hata ukiangalia hapa kwenye hii dunia hakuna yani matajiri wafanya biashara hauwezi ukalinganisha na wachezaji mpira sijui akina nani, kwa sababu wenyewe wana kitengo chao.
Yeah. Daktari mfanya biashara. Yeah. Okay. Sawa sawa.
Mfanyabiashara anaweza kaingiza tuseme 800 kwa sekunde ambayo mchezaji aje approximate anasubiri mshahara, unaona, kwa mwezi, japokuwa ukija kudivide na mchezaji haziwezi zikalingana.
Yeah. Haziwezi kalingana.
Ya ndio maana unakuta yani wafanyabiashara na kundi lao hawa na kundi lao, kwa sababu yani wafanyabiashara ni watu tofauti kwenye hii dunia sana.
Okay. Ah, sasa hapo hapo ndo nataka tukae hapo. Umeelewa vizuri kwa sababu ndugu yangu unanipaga madini sana kuhusiana na issue za biashara na nini, na of course toka darasa la pili mpaka leo umekuwa na experience.
Kwa hakika. Yeah.
By the way, unaweza ukamwona ni kijana ambaye of course bado ni mdogo sana, lakini ana upeo mkubwa sana wa maarifa, ana upeo mkubwa sana wa kuona mbali na vitu kama hivyo, si ndio? Amemaliza kidato cha nne bwana, si ndio?
Ndio.
Anasubiria kwenda kidato cha tano na cha sita, ama utapita shortcut, utaenda chuo.
Yeah. Kwa malengo yangu mimi ilikuwa ni kwenda chuo, lakini ikitokea mzazi aka go against na mimi nitaenda advance, kwa sababu yeye ndo aliyeanzia kutengeneza future yangu toka utotoni, unaona.
Ehe. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Sasa nikijaribu kumconvince bana, kuna moja mbili tatu, na tukaongea na watu wengine ambao wanatuzunguka ikiwemo walimu mbalimbali ambao wana upeo, ukaelezea kwa mfano kama mimi nikielezea sababu zangu za msingi zinazotaka mimi niende nini, niende huko, sema kama ni chuo, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikitokea kuna contradiction pale, unaona, mimi kwa umri nilionao sasa hivi itabidi niwasikilize, unaona, kwa sababu sina uwezo wa kuruka kuruka, yani unajua umekuta ni mto unapita hapo unataka uruke, wakati wapo wazoefu wa pale wanajua kwamba kuna moja mbili tatu.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Yeah, that's all.
Yeah, sure. Tunaizungumza leo hapa kwenye biashara, nataka pia ile experience ambayo waga unanipa mimi wape pia na ndugu zangu. Niambie hapo, kwa nini ulikuwa unafikiria usiende advance uende chuo?
Hapo nikisema hivyo, cha kwanza kabisa mimi kiupande wangu nilikuwa napenda sana biashara. Sawa.
Okay.
Itakapotokea nimeenda advance, inamaanisha kwamba kuna baadhi ya vitu vyangu lazima vitakwama. Cha kwanza ni uchumi wangu lazima utabaki pale pale. Kingine na mawazo yangu, yani ile kuendelea, ule uendelevu niliokuwa nao lazima utastaki pale pale.
Okay.
Unaona? Kwa sababu of course mi najuana na watu mbalimbali, unaona, hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Sasa kimfano ikatokea mimi nimeenda chuo kwa malengo yangu niliyokuwa nayo, nilikuwa na uwezo wa kulink vitu vyangu na watu wengine kwa muda nitakaopata, hata kama ni masaa 2, nikafanya kitu kinachoeleweka.
Sawa sawa.
Unaona, tofauti na nikienda advance, kwa sababu nitakapoenda kule sitakuwa na database ambazo zitaniwezesha kujadiliana na watu mbalimbali ya connection yao lazima itakuja ivunjike.
Na watu na ile connection yako ambayo umeshaitengeneza.
Sasa hiyo ndio ikawa yani ipo kwenye hiyo changamoto ndio iko hapo.
Okay. Kwa hii miaka miwili bwana, siwezi kuiacha hii connection hii.
Aise, yani naona kama nitapoteza vitu vingi sana ndani ya miaka 2, kwa sababu ukiangalia hata connection niliyokuwa nayo kwenye hii miaka 4 nipo shule ilikuwa ni ndogo by the way, but japokuwa nipo shule, lakini kuna vitu nilikuwa naendelea kuvigain kutoka kwa watu.
Yeah. I see. Yeah.
Sasa ilikuwa yani akili yangu ilikuwa nasema tu nasubiri nimalize shule then hichi kitu kiendelee, unaona.
Okay.
Sasa nimeusubiri kwa muda mrefu na muda nimeupata, nimeutumia vizuri. Of course mimi huwa sio mtu wa kulala sana, unaona, yani by the way naweza nikalala saa 7 usiku nikafanya trading zangu mpaka saa 7 usiku, hata ikafika saa 11 nikaamka niangalie trading zangu zinaendeleaje.
Sawa sawa. Yeah.
Naamka then naendelea na issue zingine, nikitoka hapo naenda ofisini, unaona, yani ratiba yangu kwa siku iko hivyo.
Yeah.
Sinaga time ya kupoteza sasa, yani iko limited, ndio maana nimekuja weekend.
Iko limited fulani. Mtu kama una ratiba naye yeah, big time sana.
Of course.
Okay, unaamini sana kwenye biashara, si ndio?
Yeah.
Labda kijana ambaye anakutazama sasa hivi, umeelewa vizuri, wewe umetengeneza connection ukiwa shule, umeelewa vizuri, iliwezekana vipi mpaka ukatengeneza connection hiyo?
Of course. Ya kuwezekano ni kwamba mimi nilipoingia kidato cha kwanza, of course nakumbuka nilianza kusomea Shinyanga.
Yeah. Okay.
Yeah, nilikuwa Shinyanga na by the way nilikuwa shule yenye O level na advance. Sasa nilivyoingia pale mimi kujiintroduce kwangu nini na hivi kuzoeana na watu, unaona.
Yeah.
Sasa ikaanza kuniletea kwamba mimi nikaanza kufahamika na watu ambao mimi mwenyewe siwajui, kwa sababu ya kwanza ilikuwa natokana na nilikuwa napenda kucheza mpira, unaona.
Okay.
Sasa ile mpira ukafanya nikaanza kujulikana na watu ambao hata mimi mwenyewe fanyaje siwafahamu kabisa.
Oh, yeah.
Sasa hiyo ikaanza kunitengenezea ile jina kwanza kufahamika na watu hata nikiwa shule.
Yeah.
Yaani mimi ukienda hata shuleni kwangu ukiniulizia kila mtu anakuta ananijua. Hata shule niliyotoka primary, yaani ukiulizia tu yawe mwalimu awe nani unakuta ananijua.
Yeah.
Unaona, sasa hiyo ikaanza kunitengenezea ile ya kwanza kujulikana na watu. Unaona, sasa ikaja ikafikia kipindi mimi nilikuwa nafanya biashara shuleni.
Yeah.
Yeah, of course nilikuwa naweza nikamwagizia mtu bidhaa nikiwa shule na akaipata.
Okay.
Lakini yeye hawezi akajua kama mimi nafanyeje, yani naagizaje, kwa sababu nilikuwa na link labda kama na mwalimu tofauti au labda kama na madam au nesi, unaona.
Na, Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakuwa nafanya vitu vyangu kupitia wao. Kama mtu anahitaji, tuseme anahitaji labda amependa kitu fulani na yeye hana uwezo wa kukinunua.
Hana uwezo wa kukipata, kwa hiyo nakuwa katikati pale.
Sasa mimi nakuwa pale katikati nakiagiza na nakipata.
Ili yeah.
Of course, yani hicho kianza kanijengia hiyo. Bana ukiwa na shida wewe mtafute Vincent, unahitaji kitu fulani wewe mtafute yule jamaa bana utakipata.
Yeah.
Of course, yani anything, yani mtu alikuwa akiniambia bana moja ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, of course alikuwa anakipata.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa hiyo ikaanza kunifanya mimi nikaanza kupenda biashara kwa sababu nilikuwa shule lakini nilikuwa naishi maisha kitofauti sana.
Maisha fulani hivi.
Of course, yani mimi ulikuwa ukianza kuangalia purchase yangu per day ilikuwa ni tofauti na watu wengine kwa sababu I know my profits that I gain and I know how to use them.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona, sasa hiyo ikawa inanitengenezea, yani nikaanza kupenda biashara kwa sababu I know if I gain something for now then I know how to return it, because once I use this money, say like 5,000, I know okay, after 2 days or 3 days my 5,000 will be back and a high profit.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Of course hiyo ikaanza kunijengea, nikaanza kupendaga kufanya biashara tokea hapo.
Kwa hiyo ukawa unaizalisha ile sawa sawa.
Yani nazalisha, of course.
Basi big time story yako inanivutia zaidi. Na ndio maana nikakwambia leo lazima tuzungumze mbele ya mic, au si bwana?
Yeah, of course.
Okay. Kwa muda huo mrefu ambao umekaa kwenye biashara, umeelewa vizuri mpaka leo. Mimi kama kijana nahitaji kufanya biashara pia, lakini sijui napataje wazo zuri la biashara.
Okay.
Napataje wazo zuri la biashara?
Ya kwako wewe ambaye hauna ile experience, yani ndo ile beginner.
Yeah. Ndo beginner unaanza.
Yani the beginner unaanza kabisa, yani hujui chochote.
Yeah.
Lazima cha kwanza uingie sokoni.
Okay.
Yeah, kwa sababu nikiongelea sokoni simaanishi kwamba tu sehemu wanazouza nyanya, sijui wanafanyaje, no. Yani sokoni inamaanisha kwamba ni vitu tofauti tofauti, yani bidhaa tofauti zipo nyingi of course, unaona.
Yeah.
Labda kuna maspika, sehemu wanafanya maradios, zingine wanauza nguo, huku wanauza vitenge, huku wanauza sijui nini.
Yeah.
Yani vitu ni vingi, so lazima uingie sokoni. Of course, na ukiwa sokoni kuna vitu utavipata ambavyo, na sokoni kitu unachokipata cha kwanza ni bidhaa.
Yeah. Okay.
Of course, utakapopita sokoni utakutana na bidhaa. Sasa ukikutana na bidhaa, kwenye bidhaa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa uvijue ndani ya bidhaa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kwenda kwa kurupukia kitu ambacho hukijui.
Sawa sawa.
Of course, so lazima uingie sokoni, ukutane na bidhaa, uanze kuangalia ni nini akili yako imeanza kupenda sana.
Okay.
Na of course lazima uanze kuwa na interaction na watu mbalimbali. Hauwezi ukawa mfanyabiashara alafu ukawa dependent. Yani wewe sio au, yani you're not transparent tuseme.
Yeah.
Haupo transparent na watu, huaniki mambo yako wazi. Lazima ukiwa hutaki kuwa mfanyabiashara, Lazima uanze kujuana na watu mbalimbali ambao kwa sasa hivi wa 2000 wanaita wana.
Yeah.
Ya, lazima ukae na wana, ah bana, mi mwana, mi nataka nifanye hichi na hichi, unaona.
Yeah.
Sasa mwana yeye mwenyewe ndo anafanyaje, anakupa harakati, ah bana, kuna hivi na hivi, kuna chimbo, yani ndio hivyo tu yani.
Kuna chimbo, kuna hili, ona ni chimbo.
Sasa wana wanakusaidia sana kwa sababu wana share ideas mbalimbali. Anaweza kuambia bana, mimi nilianzaga kufanya hivi na up to now nimefikia hapa, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wenyewe ile influence inaanza kutoka kwa wana, na kuna nashuhudia wapo watu wengi wanaingia kwenye biashara, unakuta alikuwa hana chochote, lakini anafika anakaa tu kwa mwana, anakaa anaanza kujifunza mdogo mdogo, anaanza kujifunza mdogo mdogo.
Mm.
Hii inampa encouragement, na pia mwana anaweza kaamua bana, huyu ni mtu wangu, nimekaa naye, maybe naweza kama nimeagiza ni simu za kwangu, nimeagiza kama simu 8, 9 mpaka 10, basi kwa sababu ni mwanangu, ngoja nimwachie hii moja iwe ni ya kwake.
Yeah. Mm. Yeah.
Atakapopata mteja ataiuza, of course, na kuna hela ataipata.
Sawa sawa.
Sasa hiyo atakayoipata itamsaidia kwa sababu atatenga fungu na fungu ambao kuna profit na ile mtaji. Ataacha mtaji pembeni na profit yake atafanya ataweka pembeni, kwa sababu hiyo inamsaidia cha kwanza mtu kutokuwa mwizi. Of course umeshamweka kwenye biashara yako, inamsaidia kutokuwa mwizi kwa sababu kuna kitu tayari aishakipata ambacho ni cha kwake, hawezi akaingilia cha kwako.
Mm. Sawa sawa.
Sasa utakapoagiza tena, atakwambia bana, mimi fanyaje, mtaji niliopata nini huu hapa, niagizie.
Niagizie na micho kwangu.
Sasa itakapokuja kama ni simu tena zimeagizwa, akiuza atamrudishia ile fedha ya mara ya kwanza ambayo alimwagizia, unaona.
Ah, okay.
Sasa atakuwa amebaki tuseme kama na simu moja na pamoja na profit zote mbili.
Zote
Unaona. Sasa hii itaanza kumsaidia bana, kumbe kuna hivi na hivi, nikifanya hivi nitapita hivi.
Yeah.
Yaani kuna njia zitaanza kuonekana. Yaani ukishaingia tu sokoni, njia zinaanza kuonekana, zinaanza kujigenerate kulingana na utakavyokuwa, kwa sababu of course sokoni watu wanapenda watu ambao wana heshima, watu ambao wana adabu, mwaminifu.
Yeah. Yeah.
Na ukiwa mwaminifu huwezi ukakosa kazi sehemu yoyote ile.
Yeah, uaminifu ndio kitu kikubwa. Yeah.
Sasa utakapoenda sehemu fulani, ah bana, mimi naitwa fulani, naomba kazi. Ah, unaomba kazi? Wewe ndo fulani? Ndio. Unakaaga sehemu fulani? Ndio. Waga nakusikia, yeah of course ndo mimi. Ah, basi wewe fanyaje, njoo kesho asubuhi.
Yeah.
By the way, utakapoondoka wataanza kujadili, ah, sio kijana waga ni mstaarabu, huyu kijana waga ni mwaminifu, huyu kijana waga ni mpole.
Yeah.
Kwa sababu anaweza kapita hapa ukuta umedondosha kitu akakupa.
Nikakupa.
Unaona, ni kimfano kama mtu ameweka ni nguo zake pale, afu akawa imedondoka, basi mimi ni sweta limedondoka, ukapita mama, ah, samahani kwa sweta lako lifanye kwa limedondoka ili hapa.
Lilidondoka. Yeah.
Unaona, ukapita sehemu fulani labda mtu amesahau kitu, ah bana father, hichi umekiweka sehemu pabaya, unaonaje ukikiweka sehemu nzuri?
Mm.
Muda huo unaendelea kuwa maeneo hayo hayo ya sokoni. Sasa hiyo itakuja kujengea, mwisho wa siku utakuwa na interaction hata na watu wakubwa ambao mwenyewe kutegemea.
Yeah.
Unaona, yani hata wale mabosi wanaanza kukufahamu. Ah, huyu kijana anapitaga hapa, ise kijana mwaminifu sana, kijana mzuri. Unaona kama yani wanaanza hiyo inaanza kukuvuta.
Wanaanza oh yeah, okay, haina noma. Yeah, big time. Nimepata vitu vingi lakini vitatu katika mambo uliyoyazungumza hapo nimevizingatia sana.
Of course.
Kitu cha kwanza mtazamaji nilichokipata ni kwamba anzia sokoni. Jua gap liko wapi. Sio, naelewa vizuri.
Yeah.
Lazima uende sokoni ukajue ni kitu gani, ni bidhaa gani ambayo inawaingizia watu faida zaidi, inawaingizia watu fedha zaidi, ni bidhaa gani ambayo inahitajika zaidi sokoni, gap lipo wapi sokoni. Si unaelewa vizuri?
Yeah, of course, ndio.
Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili nilichogundua, sio lazima uwe na mtaji huo, umeelewa?
Yeah.
Sio lazima uwe na mtaji mkubwa kiasi ambacho kwamba da bwana nikipata 1 million, 2 million au 5 million ndo nianze kufanya biashara. Umeelewa? Hata ile uthubutu wa kutoka kwenda sokoni kwenda, hiyo pia ni mtaji, si ndio?
Yeah, of course, yote pia ni mtaji tena mkubwa sana.
Unaenda sokoni unaanza mkubwa, unaanza zero, si umeelewa vizuri?
Yeah.
So unaangalia una nini. Kwa hiyo nilichogundua ni mtaji ni kama ile ngoja sasa nifanye.
Yaani mtaji ni wewe hapo mwenyewe, kwa sababu kuna wale watu ambao nyumbani kwao hawajatengenezewa, unaona.
Ni wewe kwa kiwango hiki hiki ambacho nacho. Yeah.
Yaani kuna mtu anazaliwa anakuta nyumbani hamna kila kitu, unaona.
Hamna kila kitu.
Sasa mtaji unakuwa wewe peke yako. Ndio maana hata ukisikia mitandaoni wakina Chief wanaongeaga, bana mimi kwetu Chief Godlove, mimi kwetu hamna chochote bana, Mimi ndo nakuja kuleta furaha yani kwenye familia sehemu mbalimbali.
Yeah. Chief Godlove, Yeah. Mm.
Ukiangalia hata wasanii wengi ambao wanatoka nyumbani hamna chochote, mtaji ni yeye peke yake.
Mm. Yeah.
Then unadhani kwamba huo mtaji hadi hapo alipofikia kwamba unadhani aliiba hadi akafikia kwenye malengo yake alionao sasa hivi?
Mm. Yeah.
Hakuiba, lakini aliona yeye mwenyewe ndo mtaji.
Kwamba bwana mi naweza nikafanya.
Ya, mi naweza kwa sababu unajua Mungu alichotubariki sisi wanadamu, alitupa akili ambayo ukijaribu kuitafuta, yani ukubwa wa akili ni zaidi ya makompyuta na makompyuta.
Yeah. Na kila kitu.
Ina kila kitu.
Yeah.
Sasa inahitaji tu uthubutu.
Ya uthubutu.
Yeah.
Kingine pia nimepata kwamba apart from yote, labda hauna elimu, hauna mali, sijui hauna fedha, hauna mtu wa kukushika mkono, lakini Mungu kuna kitu amekiweka ndani yako. Sema ile vizuri, ambacho ni kikubwa sana, ambacho ni vyote ambavyo unavihitaji unaweza ukavipata kupitia hicho kitu.
Yeah.
Akili yako, si ndio?
Of course.
Mind yako. Okay, lakini kitu cha tatu ambacho nilikiobserve kwenye maelezo yake ni kwamba uaminifu bana.
Mindset.
Uaminifu ni kitu kikubwa sana.
Of course.
Hasa kwenye hizi issue za kisehemu yote, sio tu kwenye biashara. Yaani sehemu yote, kazini, wapi, ofisini, uaminifu ni kitu ambacho kinaweza kikakutengenezea connection kubwa sana. Okay, so tumezungumza, tumepata hivyo vitu vingi sana ambavyo na imani pia hata mtazamaji amejifunza kitu kutokea kwako.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni of course nimeona kwenye social media watu wanazungumza na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. Umesema kwamba wewe una mind business zako.
Yeah, I mind my business.
Na sasa hivi kuna distraction nyingi sana hasa kwenye hii wenyewe wanaita kizazi cha Gen Z.
Yeah.
Sio umeelewa vizuri, watoto 2000, kizazi ambacho kimekuwa very interacted with social media.
Watoto 2000. Of course.
Utandawazi umekuja kutuvuruga sana.
Yeah. Yeah.
Watu wanaacha vitu vya msingi, umeelewa vizuri, wanafuatilia mambo kama hayo. Of course kwa umri wako wewe ni mtu ambaye, yani kwa mfano hivyo ungekuwa ni mtu ambaye una brag na nini, unajua zile unaweza vipi kutengeneza hiyo ratiba yako na ukazishinda hizi distraction zote ambazo zipo hasa kwa umri wako?
Yeah, of course. By the way, tuseme kama mimi kwa umri wangu mpaka sasa nilipofikia, ninaishi kitofauti sana na watu wengi.
Mm. Mm.
Of course, yani ninavyojua naishi kitofauti sana na watu wengi kwa sababu by the way me I always mind my business.
Mm. Okay.
Unaweza ukani DM kwenye WhatsApp ukaniambia mimi naitwa fulani, bana labda ni mtoto wa kike nikamuona naitwa fulani.
Mm. Yeah.
Ni kusave nani, then nitakwambia tu save jina langu, andika Vincent basi au andika Kolazon basi.
Yeah.
Then ukitaka kujaribu kushare na mimi kitu kingine ambacho ni tofauti na biashara, nitakwambia you just told me kwamba I save your name and you save my name as a friend.
Yeah.
Then why you try to interact with some? Yani unaanza kuingilia vitu ambavyo havikuhusu.
Yeah.
Unaona, by the way, myself sikujui, hunijui. You just say we be friends. Then don't start bringing other things ambavyo havihusiani kabisa.
Yeah, sure. Eh. Mm.
Unaona, sasa hiyo inakuja inanisaidia kujiepusha sana na vitu kama hivyo. Cha kwanza mimi ratiba yangu napenda sana inibane, nisi interact sana na social medias.
Okay. Mm.
Maybe naingia kufanya kitu ambacho nataka kukifanya muda huo social media.
Kwamba muda huu natumia hizi dakika 20 nataka nijifunze, nisome ka kitu fulani.
Ehe, nataka niangalie kitu fulani, nimuone mtu fulani, unaona.
Yeah.
Sasa hiyo itanifanya nitaingia, nitaangalia.
Mm.
Na by the way nitakapoingia of course, nitaangalia watu ambao nafanyaje kitu ambacho nakipenda.
Mm.
Sito try kwanza kuinteract na vitu ambavyo havihusiani na maisha yangu na vitu ambavyo sivipendi, unaona.
Yeah. Mm.
Sasa hiyo itanisaidia sana kuepukana na vitu kama hivyo, yani zile effects za social media.
Yeah.
Kingine mimi cha kwanza si chat kwenye magroup. Huwezi ukanikuta na chat kwenye magroup. Na by the way, ukiwa ni mtu wangu wa karibu, kimfano watu ambao na wa take care kwenye upande wa ushauri na nasaha.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Kiukweli nikikuona ndani ya group lazima nikuulize, nimekuona kwenye group fulani, then unafanya nini humo?
Yeah. Mm.
Unaona, nitahitaji kupata majibu kutoka kwako.
Sawa sawa.
Na by the way, kwa sababu unataka kuinteract na mimi, of course siwezi kuruhusu uendelee kupoteza muda wako kwenye magroup, kwa sababu wapo watu wanashinda kwenye magroup, wanachat ujinga, unaona.
Mm. Mm. Yeah.
Yani wanafanya ile kupoteza muda.
Wanapoteza time, energy pia.
Kwa sababu time is money.
Ah, of course, yeah.
Time is money, muda ndo pesa. Sasa unakuta watu wanapoteza muda sana. Sasa hiyo inakuja inafanya mtu anapata marafiki kwenye grupu ambao watafanya akili yake iendane na akili yao.
Yeah. Okay.
Unaona, sasa hiyo itakuja imtoe kwenye baadhi ya vitu ambavyo anaweza kufanya na inamtoa kwenye ule uwepo ule. Anaanza kujikuta anaanza kuingiana na wale watu ambao wenyewe hawanaga ule muda kwanza kuwaza what is tomorrow. Yaani najua kuna mtu ajulizi nini maana ya kesho kabisa.
Yeah.
Hajui, yani hajawahi kutafuta jibu ya nini maana ya kesho. Sasa hiyo inamfanya yani watu wengi wapoteze muda, waendelee kuharibika kisaikolojia, unaona. By the way, kuna watu hawajitumi, wanapoteza, yani mostly sana watu wanapenda kupoteza muda sana.
Yeah.
Sasa kwangu mimi kutokuchati kwenye magroup, cha kwanza kinanisaidia nisipoteze muda.
Yeah.
Kutokuangalia tuseme labda havihusiani na maisha yangu kinafanya nisipoteze muda.
Vitu ambavyo havihusiani na maisha yako kwenye social media. Yeah, okay.
Unaona, kutumia simu yangu vizuri kunafanya nisipoteze muda.
Yeah. Yeah.
Unaona, yani hivyo ndo vitu ambavyo mimi napenda sana yani kwenye maisha yangu viendelee kuwa hivyo, yani Mungu endelee tu kunibariki, niendelee kuwa hivi mpaka ukubwani.
Yeah,
Yani sipende kuingilia vitu ambavyo havihusiani na maisha yangu kwa sababu vitanipotezea muda na sitafanya mambo ya msingi kwa wakati.
Okay.
Of course.
Yes, okay. Bwana ni rafiki yangu au sio bwana, tumekuwa tukishare vitu vingi, anaitwa Vincent, umeelewa vizuri. Unaweza ukamfollow pia kupitia peji zake.
Page zangu za Instagram.
Hasa Instagram anatumia Kolazon JR, si ndio?
Yeah.
Kolazon Junior, umeelewa vizuri. So amezungumza vitu vingi. Mimi personal nilipenda tukikaa tukizungumza, kuna vitu ambavyo anashare na mimi nikaona sio mchoyo wa maarifa kama ambavyo amezungumza. Nikamwambia basi leo kwa kuwa umenitembelea tupate session kidogo, uzungumze pia na watu ambao wanatufuatilia kupitia VOT Media, kwa sababu ni platform pia kuchota maarifa. Na nimemuomba, si ndio bwana, tuwe tunafanya at least akipata muda weekend kama hivi Jumamosi anakuja tuna share.
Yeah.
Kwa hiyo next time Jumamosi pia kama akipata muda tutafanya pia kitu kingine, utapata pia maarifa mengine, labda tutachukua engo fulani ambayo atazama deep zaidi ataizungumzia, si ndio bwana?
Nitakuwepo.
Yes. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini kikubwa na cha muhimu zaidi hakikisha umesubscribe hapa VOT Media, lakini pia dondosha comment yako hapo, unatamani kitu gani aje akizungumzie hasa kwenye hiyo engo ya biashara, ni kitu gani ambacho kinakupa shida sana, umeelewa vizuri azungumze hapo. Sisi hatuna la ziada mpaka next time. Naitwa Allen Sniper. See you next time guys. We out.
Okay.